Maisha na mwaka
Wewe nenda kaa kule.
Babu,
natengeneza kazi zangu.
Babu.
vipi?
Sana babu.
Upo?
Nipo ndugu yako.
Bwana, naona unaendelea na shughuli zako.
Bana, ndio mambo ya kutafuta haya baba.
Ah, sawa sawa bwana. Wewe babu dini gani?
Mimi bwana Mkristo baba.
Wewe Mkristo. Leo siku gani?
Leo Jumatatu.
Jumatatu.
Ya.
Ah, jana ilikuwa Jumapili. Ulienda kanisani?
Jana sikwenda kanisani ndugu yangu.
Kwa nini?
Mambo ya tungi baba.
Ah, unakunywa sana pombe.
Sana tu baba.
Ah, sasa babu, kwa sababu vitu vingine hata Mungu anaangalia, unaona?
Kweli. Kabisa kabisa.
Inatakiwa siku kama hizi, yani kuwa Jumapili. Wewe si Mkristo. Jumapili nenda kanisani kamuombe Mungu.
Kristo baba.
Kwa sababu fikiria, kuna siku sita ndani ya wiki ambazo wewe za kufanya shughuli zako.
Sawa sawa. Kabisa. Kabisa.
Kuna siku moja tu ya kumjali Mungu. Kwa hizi siku nyingine inabidi umkumbuke Mungu baba.
Kweli. Kweli baba.
Sawa?
Kweli baba.
Mungu ndio kila kitu.
Kweli baba.
Ukimjali Mungu utafanikiwa.
Ndio. Basi mimi nitafanya hivyo.
Haya baba. Mungu kwanza.
Sasa Biblia unayo?
Ah, mimi natangaza tu neno la Mungu hivi. Yaani mimi sio mchungaji, ila napenda kuwakumbusha vijana wenzangu kwa sababu maisha yanakuwa magumu. Wewe mwenyewe si unaona tunakuwa tunamlalamikia rais, kumbe sisi tunamsahau Mungu.
Sasa naona. Sasa kweli kweli kweli.
Muda mwingine Mungu anatuonyesha kuwa yeye mkubwa kuliko sisi.
Kweli kweli kweli.
Hivyo tu babu yangu.
Haina noma, pamoja basi.
Haya.
Mungu kwanza.